Leo Oktoba 23 mwaka 2024, picha mbalimbali zimepigwa na zikionyesha kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un akitembelea kambi ya kimkakati ya makombora katika eneo lisilojulikana nchini Korea Kaskazini. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un ametembelea vituo vya makombora kuchunguza utayarifu wao wa kuchukua hatua za kimkakati, huku akiutaja uwezo wa nyuklia wa Marekani kuwa tishio linaloongezeka kwa nchi hiyo. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti hii leo. Silaha za kimkakati za nyuklia za Marekani zinaleta tishio linaloongezeka kwa mazingira ya usalama ya Korea Kaskazini, ambayo pia inaitaka Korea Kaskazini kudumisha mkao mkali wa kukabiliana na vikosi vyake vya nyuklia, alinukuliwa akisema na KCNA. Korea Kaskazini imekuwa ikiongeza uundaji wake wa makombora ballistic na ghala za nyuklia, kuwekea vikwazo vya kimataifa na kuunda uhusiano wa karibu wa kijeshi na Urusi. Ziara Kim katika kambi hizo inakuja huku kukiwa na mvutano unaoongezeka na Korea Kusini na washirika wake, lakini hii imejumuisha wasiwasi juu ya Seoul inasema ni kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenda Urusi kupigana na Ukraine, madai ambayo yamekanushwa na Korea Kaskazini.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho, tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.